Mtazamaji wa Msasa Online, karibu sana kwenye exclusive interview tuko na Jesca Mshama.
Yaani tumia OTD yako kama unakuingiza yako ili niongezee hapo.
Of course kama huwezi kukaa bila kufahamu J.SISTERS, of course ni miongoni mwa makundi ambayo yamefanya vizuri miaka nenda rudi. By the way, J.SISTERS hatujaona project zao za audio muda mrefu. Nini hasa, nini shida?
J.SISTERS tupo, hawajafuatilia watu wengi, lakini katika page yetu ya Instagram, YouTube, tuna kazi ambayo mwaka huu tumeitoa video nzuri, watu wengi wameiona, Barikiwa, inaitwa Ni Wewe. Kwa hiyo huduma yetu na kundi letu bado tunafanya kazi.
Hongera sana kwa kazi. Juzi tumekuona bungeni na upo na tuzo, pengine tufahamu hasa tuzo hii nini na
Nilipata fursa ya kupata tuzo ya mjasiriamali bora Afrika kutoka Zambia, yani International Awards ambao zilikuwa zina nominate wajasiriamali wengi Afrika ndani ya Africa continent, na tunamshukuru Mungu kwamba hata kwenye ile nomination Watanzania tulikuwa wawili na mimi nikaibuka kama mshindi.
Babu, una kadi nafikiri kadi yangu tena
Kwa hiyo na bungeni tulipeleka, tulienda wale washindi ambao tulipata hizo tuzo.
kwenye begi langu. Naomba kadi yangu, naomba kadi yangu. Hebu naangalia kadi nyingine basi
Yeah.
Hongera sana kwa harakati hizi za kufanya masuala haya ya fashion kama kwako kupata nafasi kubwa sana.
naandikia.
Nini hasa siri ambayo ama msingi unayo kwako?
Kwa kweli ni neema tu ya Mungu kwanza, kwa sababu bila Mungu hakuna kitu ambacho kinafanyika, lakini ni kuendelea kujituma, endelea kupambania ndoto, kwa sababu nina ndoto kubwa ya kuwa mstari wa mbele wa kuchochea maendeleo katika taifa letu, hususan katika swala la vijana na ajira na vitu vingine vingi ambavyo bado sijavifikia, niko kwenye safari ya kuvifikia. Kwa hiyo Watanzania waendelee kunisupport kwa sababu yote haya ni kwa ajili ya taifa na uzalendo ambao uko ndani yangu kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Passion ya uongozi ilianzia wapi? Tumekuona umekuwa ukishiriki katika kubwa sana Passion ya uongozi ilianzia wapi?
Passion ya uongozi ilianzia kutoka shule, toka niko mdogo, primary, secondary, mpaka nilipoenda chuo hata nchi za jirani hapo Kenya niliweza kuwa waziri wa fedha. Kwa hiyo passion ya uongozi ilikuwa inakuwa kadri na mimi ninavyozidi kuongeza value au thamani ndani ya maisha yangu. Kwa hiyo pia mpaka sasa hivi ni mkurugenzi wa taasisi ya kijamii inaitwa Nakuza Taifa Langu, inayolenga kuinua vijana katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo ni kiu ambayo ipo ndani yangu ya kuendelea kuwasaidia vijana wenzangu.
Tunapotunapo cheza malkia wa Tanzania kabisa kuna binti ambaye anatazama pengine anatamani na yeye kubwa, anajua jinsi ya kustawi
Basi ingiza zetu.
ili na yeye pia basi ajijenge ile nafsi ya kuonyesha kwamba na mimi siku nitafanikiwa.
Kwanza kabisa kama binti unanitazama, uwe na ndoto kubwa. Uwe na ndoto kubwa, usikubali pale ulipo ukaishia hapo hapo, kwa sababu sisi mabinti au wanawake tumepewa nguvu ya kufanya vitu vikubwa na vingi zaidi zenye maarifa katika taifa letu na katika familia yetu na jamii yetu. Kwa hiyo mimi nataka kumwambia kwamba asikate tamaa. Kama mimi bado naendelea kupambana, na yeye amke, aamini katika ndoto zake, atafute watu ambao pia wanaamini katika ndoto zake, watashirikiana naye na kila kitu kitafanyika kwa wakati wake. Yes.
Mbali na hapo tukirejea kwenye projekti za J.SISTERS, pengine kuna kazi ambazo zinapikwa, pengine kuna album coming soon.
Yes.
Kitu gani hasa wa mashabiki zenu watarajie kutoka kwenu?
Tunafahamu kwamba mashabiki zetu wanatudai sana. Hatujafanya album wala video kwa kipindi cha muda mrefu sana. Kwa hiyo tutaendelea kurelease nyimbo moja moja mpaka pale ambapo zitakuwa zimekamilika, we launch album.
Okay, sawa. Pengine sasa tutarajie nini kwenye taasisi ya Taifa Langu Tanzania hii?
Yes. Yeah.
Sasa inajihusisha vipi kuwafikia vijana ama mtu anaweza kama anatamani imekaa katika profile gani?
Kwa kweli wategemea kushirikishwa ni kwa hali ya juu, kwa sababu nina mpango wa kuendelea kushirikisha wadau wa jamii ambao watatushika mkono, maana vijana ni wengi sana na kama taasisi mimi mwenyewe siwezi. Kwa hiyo nitazidi kushirikiana na vijana wenzangu kwenye taasisi za kijamii pia, lakini makampuni ambayo yako tayari kuwainua vijana katika taifa letu.
Okay, tukija kwenye masuala ya siasa, kwamba unatamani pia siku moja kuwa mwanasiasa nguli ambaye anawakilisha vizuri Tanzania yetu, kwamba mbali navyo kwa mkakati gani labda?
Yeah. Naamini ukiwa na ndoto ya kuwa kiongozi na kama ni kiongozi tayari na hiyo fursa ikaja, nitakuwa niko tayari, kwa sababu cha msingi ni kutimiza wajibu na cha msingi ni kuweka maslahi ya Taifa lake mbele. Yeah.
Leo miongoni mwa wanatazama kama
Na hivi
ambaye anafanya makubwa ndani ya
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
So hapo ndo natamani siku moja na wewe.
Yes.
Na tuko na Jessica Mshama, miongoni mwa vijana ambao wanawezesha huduma za LEPA, lakini pia wapambanaji na ambao wamepigana na kujijenga na kadhalika. Na leo hii tunasikia yuko chini ya taasisi yake na inafanya vizuri, endelea kuwatengeneza vijana. Basi nashukuru sana na tukutakie kila la heri katika kutimiza majukumu yako.
Asante.